Bana, mambo vipi mjanja? Mimi nakuita mjanja kwa kuwa wajanja wote wanafuatilia taarifa zao katika chimbo la kijanja, na chimbo la kijanja ni GA Power TV. Leo tunaelekea mpaka maeneo ya 255 ambapo ni nchini Tanzania, ambako msanii wa kizazi kipya Dogo Janja ameeleza kuwa ukaribu wake na msanii Aslay na kusema kuwa kwa sasa wawili hao si marafiki tena bali ni ndugu. Ameeleza kwa kusema kuwa huenda asingekuwa hai kama isingekuwa Aslay kusimama naye kwa muda mrefu, na hayo yote ameeleza katika Empire ya EFM. Na nukuu, kuna kipindi nilipata matatizo sana, hakuna mtu yoyote anajua hiyo shida zaidi ya Aslay na baadhi ya watu. Alikuwa mstari wa mbele sana kusimama na mimi, huenda hata sasa hivi nisingekuwa hai. Hicho ni kipindi nakaa Temeke, nakaa kwake nilikuwa sina hata kitu na yeye mwenyewe alikuwa hana kitu, lakini tuliamka asubuhi na kuta chakula, alikuwa ananipa nguo, nimevaa nguo zake, amesema. Hadi inatokea ameanza mahusiano, tukaanza kukua pamoja Makongo, wakati na mimi nipo kwenye ndoa. Wakati nakaa kule ndipo nikamwambia Aslay atoke Temeke aje tukae wote Makongo. Kwa hiyo tulikaa kwenye compound moja na hatujawahi kuwa na shida. Hata hivi tunakutana mara kadhaa, lakini ni mtu ambaye ni ndugu yangu na mdogo wangu na ninampenda, hatujawahi kuwa na shida yoyote. Nadhani ndiye msanii anayeniita Abdul, haniiti Janja, na tulizika wazazi wetu pamoja, na hiyo ni ishara ya undugu. Mimi nilimpoteza baba, yeye alimpoteza mama, hivyo mimi simchukulii kama msanii bali ndugu yangu, na mimi ni shabiki yake, amesema. Hayo yote aliweza kufunguka msanii Dogo Janja. Kwa wale ambao hamwezi kumjua, ni msanii wa kizazi kipya ambaye anatokea katika mipaka ya 255, anatokea ndani ya nchi ya Tanzania. Usichoke kufuatilia GA Power TV kwa taarifa zaidi, na mimi nilikuletea yote naitwa Shami. Keep watching.